Mnamo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2023, wote mmeona kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mtoto anayedaiwa kujeruhiwa na baba yake mzazi ambaye ni askari wa Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu. Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu lingependa kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 5 asubuhi, katika kambi ya kituo cha polisi Bariadi, wilaya ya Bariadi, askari wa jeshi la polisi namba H41 78 PC Albert Benedicto Nkalango, ana miaka 27, ni Msukuma, alimshambulia mtoto wake aitwaye Benedicto Albert, miaka 7, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Gapa, kwa kumpiga na fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia majeraha makubwa. Siku hiyo akiwa nyumbani kwake alikagua madaftari ya mtoto huyo na kugundua kuwa alikuwa amekosa baadhi ya mazoezi ya hisabati aliyokuwa amepewa na walimu wake, lakini pia mengine nayo hakuwa ameyafanya. Kufuatia hali hiyo, alimchapa viboko vingi ambavyo hata yeye mwenyewe hakumbuki idadi na kumsababishia kutokwa na damu maeneo ya mgongoni, lakini pia mikononi na kwenye sikio la upande wa kushoto. Mtuhumiwa baada ya kufanya ukatili huo alichukua dawa na kumpatia matibabu akiwa nyumbani kwake, kwa maana kwamba mtuhumiwa hakumpeleka mgonjwa huyo hospitali ili aweze kupata matibabu sahihi. Baada ya taarifa hizi, mtuhumiwa alikamatwa na tunaendelea kumshikilia kwa taratibu za kisheria na za kinidhamu zinakamilishwa dhidi yake. Nitoe wito kwa wananchi kwa ujumla kuendelea kutoa taarifa pindi wanapoona haya yanafanyika, iwe mtaani, iwe kwetu sisi watendaji au kwa mtu mwingine yeyote. Na hasa niwasihi tena wazazi wenzangu, najua tuna jukumu la kuwarekebisha watoto tunaowazaa, lakini basi urekebishaji huu uwe na kiwango, usifikie mahali ambapo na unaweza kuathiri afya za watoto wetu kama ilivyofika kwa huyu mtuhumiwa.
Tarehe 19 mwezi wa pili, mwezi wa kwanza na majira ya saa 4 asubuhi nathibitisha kupokea mtoto mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza akiwa na majeraha kwenye mgongo, majeraha ambayo ni ya zamani lakini na majeraha mapya. Hali yake inaendelea vizuri, amelazwa katika wodi ya watoto na anaendelea na matibabu.